A'udhu billahi minash shaitani llaini rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalu salati wa atamu taslim ala almabuthi rahmatan lilalamin Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin. Ikhwatul kiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika riwaya ambayo imepokewa kutoka kwa Al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi, Al-Imamu Sadiq anasema khudh linafsika min nafsik, khudh minha fi sihhati qabla suqumi. Al-Imamu Sadiq katika riwaya hii anatufundisha kwamba mwanadamu siku zote awe ni mwenye kuirejea nafsi yake. Kipimo chako iwe ni nafsi yako. Kila jambo unalolifanya iangalie nafsi yako. Unataka udhulumu leo hii, Mungu atuhifadhi. Irejee nafsi yako. Lau kama ningedhulumiwa mimi ningefurahi? Unataka uende ukaibe, irejee nafsi yako. Je, kama ni mali yangu ndiyo ingekuwa inaibiwa ningefurahi? Jambo lolote unalotaka kulifanya, rejea nafsi yako wewe mwenyewe. Khudh linafsika min nafsik, kipimo cha nafsi yako iwe ni nafsi yako mwenyewe. Katika riwaya nyingine Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hata katika vitu vidogo kuongea tu, anasema idha aradta an tadhkura uyuba ghairik fadhkur uyuba nafsik. La ilaha illa Allah. Unapotaka kutaja hadi aibu za mwenzako, fulani yuko, hebu kwanza kumbuka aibu zako wewe, una aibu hauna aibu? Zile aibu zako zikitajwa utafurahi wewe? Kwa hiyo nafsi yako ndiyo kiwe ni kipimo chako wewe mwenyewe. Unapokuwa ni mzima, angalia unautumia vipi ule uzima ambao Mwenyezi Mungu amekupa. Khudh minha fi sihhati qabla suqumi. Muabudu Mwenyezi Mungu. Mungu amekupa uzima uweze kusimama kufanya ibada, fanya ibada. Mungu amekupa uzima uweze kutoka hapa kwenda kufanya kitu hichi, uwasaidie mafukara, wasaidie mafukara. Mungu amekupa uzima uweze kulitangaza tamko lake, kuieneza dini yake, kufanya jambo la kheri, lifanye jambo la kheri. Ndugu yangu, kuna muda huu uzima utaondoka, utajuta. Wakati huo upo kitandani, hata mkono kuuinua huwezi. Yupo mtu ambaye anakuja kukusaidia kukuinua mkono wako. Huwezi kunywa uji, yupo mtu ambaye anachukua kijiko anakupa uji. Wakati ule ndio unajuta. Wa kipindi kile nilipokuwa mzima na afya, kwa nini sikuswali? Kipindi kile nilipokuwa mzima na afya, kwa nini sikusaidia mayatima? Kipindi kile nilipokuwa mzima nina afya, kwa nini sikuwa ninaingia katika kazi za kijamii kuwasaidia watu ambao ni wanyonge? Al-Imamu Sadiq anakuambia kwamba nafsi yako katika ule uzima uliokuwa nao ipatilize kabla maradhi hayajakupata. Wa fil quwwati qabla dha'fi, na wakati una nguvu nafsi yako itumie kabla haijakuwa dhaifu, haujakuwa dhaifu. Itumie katika mambo ya kheri. Una uwezo, una nguvu za kuweza kusaidia maskini, wasaidie maskini. Una nguvu za kuweza kujenga misikiti, jenga misikiti. Toa fedha Mwenyezi Mungu alizokupa kujenga misikiti, kuchimba visima. Hizi ndiyo sadaqa, sadaqatun jariya. Katika riwaya, idha mata ibnu adam inqata'a amaluhu illa min thalath. Katika hivyo vitu vitatu ambavyo vinabakia mwanadamu akifa, cha kwanza ni nini? Sadaqatun jariya, sadaka yenye kuendelea. Una fedha, jenga misikiti, chimba visima, watu watumie maji. Usijali, si lazima ambao watumie maji yale wawe ni Waislamu, la.
Sadaka ni kwa kila mwenye kuhitajia, kila mwenye kuhitajia, bali anza na ndugu zako wa karibu, wasaidie. Si kwamba ndugu zako wa karibu wanadhalilika, wewe unaenda kusaidia watu wa mbali ili usifiwe, ili upewe zawadi na serikali, ili uchukuliwe kamera wachapishe magazeti yako. La ilaha illa Allah. Inna sadaqata ala dhi qaraba tadhufu ajruha. La ilaha illa Allah. Sadaka kwa ndugu yako ambaye ni wa karibu, ujira wake unazidi mara mbili. Alimamu Sadiq anasema wa fil quwwati qabla dhaafi, nafsi yako ipatilize kipindi una nguvu kabla haujakuwa ni dhaifu. Wa fil hayati qabla almamati. La ilaha illa Allah. Uhai ambao Mwenyezi Mungu amekupa, amekuruzuku, utumie vizuri kabla haujafariki. Leo hii ni mzima, unapumua, una uwezo wa kufanya jambo la kheri, fanya. Siku ukianguka pale, ndio ile unasema kwamba rabbi rji'uni la'alli a'malu saliha, Mwenyezi Mungu nirejeshe, huenda ningefanya mambo mema. Wapi tena wakati umeshapita. Al'an waqad asaita min qabl, leo hii ndo unataka urejeshe. Waqad asait, ulishafanya maasi ya mengi, kwa nini leo hii ndo unataka urejeshwe? Nafsi muda wake unapofikia Mwenyezi Mungu haicheleweshi. Hivyo watukufu wa Islamu, tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kutujalia taufiki, atupe nguvu, atupe upeo wa fikra na maarifa, tuweze kuzitumia hizi fursa tulizokuwa nazo katika mambo ya kheri, ili siku zitakapokuja kutuondoka tusiwe ni wenye kujutia. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.